Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wa urais kupitia chama chetu cha Mapinduzi, nirudie tena kukushukuru, lakini umepita pale kwangu Manyoni. Wananchi wa Manyoni wanakushukuru sana kwanza kwa kuja leo kuwasalimia, na umewaahidi miradi miwili. Mradi wa kwanza ni wa ujenzi wa daraja la Sanza ambao ulishaanza kuukamilisha, lakini mradi wa pili ujenzi wa VETA ambayo tayari ilishaanza nayo kuikamilisha. Mimi ni kuahidi Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na mgombea, sisi jimbo la Manyoni tulishakubaliana kula zote za kishindo tunaenda kumpa mheshimiwa mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Na niwaombe watu wa Singida tusije tukakosea. Niwaombe watu wa Singida tusikosee. Tayari sisi tumeshuhudia mambo makubwa aliyofanya ndugu yetu na mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya hii miaka 4. Aliichukua hii nchi katika mazingira magumu. Nyinyi ni mashahidi, watu wengi walibeza, lakini mimi katika jimbo langu mambo ambayo yamefanyika ndani ya miaka 4 huko nyuma hayajawahi kufanyika. Niwaombe watu wa Singida msije mkadanganywa. Tarehe 29 mwezi wa 10 kula zote tunaenda kumpa mama yetu, mama yetu kipenzi ambaye ametumisha sana. Lakini nichukue nafasi hii kuwaombea kula madiwani wote wa CCM. Naomba tukawaamini madiwani wa CCM ili yale mafiga matatu yatimie. Lakini niwaombe watu wa Manyoni mpo hapa vile vile, mkanipigie kula na mimi ili niende nikamsaidie mwenyekiti wetu na mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mwisho nikukaribishe sana sana mgombea wetu Manyoni. Tunakuahidi Manyoni kula zote tutakupa wewe. Asante sana, asante sana. CCM oye! Asante sana.